Kumtegemea Mungu kuna faida. Kumtegemea Mungu kuna faida. Kumtegemea Mungu kuna faida. Odi. Odi.
Karibu.
Asante.
Ah, mtumishi.
Naam.
Karibu, karibu ndani mtumishi.
Asante sana.
Karibu sana.
Asante sana.
Kuwa na amani.
Asante. Asante sana.
Mtumishi.
Naam.
Karibu.
Asante sana.
Karibu kiti mtumishi.
Asante. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina mtumishi.
Sidhani kama kuna haja ya kukaa kwa sababu jioni ya leo nimekuja kwa ajili ya kuleta ujumbe ambao Mungu ameniagiza kukufikishieni nyie walimwengu ambao bado hamjamwamini kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yenu.
Ndiyo mtumishi.
Katika kitabu ya ukisoma Yakobo 6 Biblia inasema enenda katika si vyema kusimama sehemu zenye mizana. Ndipo Bwana ananituma, au labda nifungue tu kitabu chenyewe, kitabu cha Mambo ya Nyakati 5 mstari wa 6, 6 mstari wa 2 inasema, na wana wa Kohathi, Amramu na Israeli na Hebroni na Uzieli, na wana wa Amramu Haruni wakamwendea Musa na kumwambia, tunataka kuponywa. Nao wakaponywa wakawa safi kabisa. Nimekuja kufanya miujiza kwenye hii nyumba.
Amina.
Nimekuja kufanya miujiza.
Amina.
Kwa kama kuna haja ya kufanyiwa maombezi, nipo tayari kufanya maombezi hapa.
Ah, mtumishi, sisi tuko tayari.
Ndiyo.
Kaka,
Naam dada.
nimesikia sauti ya mtumishi hapo. Mi nataka maombi.
Ni mtumishi, njoo umsalimie mtumishi.
Ah, karibu.
Mtumishi.
Asante.
Karibu mtumishi.
Asante. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina mtumishi, mimi nina shida.
Bila shaka.
Mimi nina shida na maombi mtumishi.
Asante. Na ndipo Mungu leo anaenda kuonekana. Na ndipo Mungu leo anaenda kujidhihirisha. Haleluya. Na ndipo Mungu anakwenda kuonekana.
Amina.
Mungu wa Ibrahimu hawezi akashindwa na jambo.
Amina.
Mtumishi, mimi nina shida, yani sehemu ya upande wangu wa kushoto.
Nadhani nisogee kabisa ili Bwana atende.
Kweli kabisa, kweli mtumishi.
Bwana atende, ni bora nikasogea bila shaka.
Kweli kabisa. Yaani upande wangu wa kushoto, yani naomba uniwekee mkono. Yaani panakuwa pananiuma sana maeneo haya.
Maeneo haya binti, basi naomba fumbe macho. Ninaomba tu niweke mkono mbali, naomba niweke tu mkono mbali.
Hapana mtumishi, yani ukiweka hivyo mkono mbali, sidhani kama nitapona. Yaani mkono uniwekee kabisa hapa.
Oh, namwalika Bwana sasa. Namwalika Bwana sasa, hakuna shida binti. Namwalika Bwana sasa. Na ndipo Mungu ukatende katika jina la Yesu. Ninakuita Bwana ukatende katika jina la Yesu. Ukapokee katika jina la Yesu. Amen. Amen.
Amina, amina.
Amen.
Dada hapo vipi?
Hapa na saizi najisikia vizuri.
Vizuri.
Ila shida nyingine mtumishi, usiku nikilala penye godoro langu huwa kuna vitu vinachomachoma kama msumari.
Naam.
Naomba ukawekee mkono pene godoro langu ndani.
Binti, sijakuelewa unamaanisha nikawekee mikono kwenye godoro lako?
Ndio, yani yawezekana nitakuwa mashetani usiku yananitembeleaga, yani yananyemeleaga uondoke afu yanakuja. Kwa naomba ukawekee mkono.
Bwana, naomba kanitangulie katika jina la Baba na la Mwana. Okay, twende, twende. Bwana atatenda.
Sasa mtumishi, wapi tena?
Kaka akawekee mkono kwenye kitanda changu. Si unajuaga usiku venyewe nashtukaga.
Mtumishi, hamna shida. Karibu.
Asante.
Jisikie huru.
Karibu mtumishi, karibu.
Asante. Asante sana.
A few moments later.
Ndiyo, nimeingia sasa
Yani kama hivyo unakuta kwenye kitanda changu hapa, yani vitu vinachoma choma, yani mpaka kule unakuta yani vitu vinachoma choma pene godoro langu.
mpaka maeneo yale. Basi naomba nimwalike Bwana ashuke hapa. Bwana, ninaomba ukatende kwenye hili godoro. Ukatoe mapepo yote Bwana, ukatawale hapa sasa na pakawe shwari. Amen. Amen. Nadhani sasa binti, mimi niende. Mimi niende. Nadhani Bwana tayari tushamwalika hapa. Mimi niende.
Amina, amina mtumishi.
Mbona kama una sita binti?
Amina mtumishi.
Mimi nadhani niende.
Haya.
Sema kama kuna shida ili Bwana aonekane.
Hapana, hapana.
Nadhani ni bora niende.
Kweli.
Unajua ni bora ukaweka wazi ili Mungu azidi kushuka. Kwa hiyo ni bora ukaweka wazi Mungu azidi kushuka binti.
Kama ye au basi Mungu atatenda mtumishi. Amina.
Kuna kitu Mungu ananionyesha unacho, unatamani kusema lakini unashindwa. Ni bora ukaweka wazi binti, na kushauri kwa ajili ya uponyaji, weka wazi, Bwana atende.
Ni kweli ila nani na maeneo hayo unakuta yani haya hapa unakuta yani panauma ila venyewe vimesimama.
Maeneo haya
Sidhani kama unaweza ukaona. Nijiegeshe labda hapo.
basi ungefanya tu hivyo ili mimi nikuombee tu mimi niende. Naona sasa
Kweli kabisa yani haya maeneo haya unakuta haya maeneo haya yanauma haya.
haya maeneo haya maeneo ndio huwa yanapata shida.
Sasa hivyo upande hapa hapo ni pafupi.
Ningepanda kwa hapa ili haya maeneo tuyaombee, tuyaombee haya maeneo.
Hapa haya maeneo.
Umesema maeneo haya ya paja ndio yanakuwa yana shida sana. Basi namwalika Bwana akazidi kutenda. Bwana ukatende sasa, ukatende Bwana kwenye haya mapaja Bwana.
Sasa sio umguu weke kwa huku.
Oh, ingekuwa ndo vizuri hapa kwa hapa.
Hivi. Hivyo.
Oh, basi kwa hapa ndo ningeweka huu mkono. Basi Bwana nakualika ukatende sasa hapa Bwana, ukatende kwenye haya mapaja kwa hapa mtumishi, kwa ningeshikilia kwa hapa.
Labda ushikilia huku. Yes.
Okay. Bwana nakualika Bwana ukatende kwenye haya mapaja ya huyu binti, ukatende Bwana, ukaonekane Bwana.